Wale watoto wanapelekwa maskuli na hawa watu wenu hao mnaotaka wawe na maadili, wanaweza kulelewa na hawa walimu? Au walimu tu wana maadili ya utumishi tu, wanapa kiapo cha maadili ya utumishi? Ni lazima sisi ambao watoto wetu tuwapeleka kule tujihakikishie kwamba mtoto wangu amekwenda sehemu salama au yenye nafuu, sababu wakati umebadilika. Lakini jioni kuna madarisi, tumepewa nafasi hizo pia. Je, hii madrasa ninompeleka mtoto wangu baadaye haji kuwa mwimbaji? Kwani hawa waimbaji tukiwatazama wakubwa hawa, asili yao wamepita madrasa hizo. Nadhani mwazijua nikisema hizo. Sasa hii madrasa hii ambayo apelekwa huyu mtoto, huyu mtoto wako haji kuwa mwimbaji huyu, sababu kashajifundisha sauti ya kwanza na ya pili, kashashika nai kule akapuliza huyu, kashapua kidufu huyu akapiga huyu, huyu haji kuwa mwimba mziki huyu huku ninapompeleka. Na huyu mwalimu si yule mwalimu huyu. Najua walimu hawa, eh? Na kuna walimu tabia zao mbaya, na usufi una hivyo viji element hivyo. Ndio mara mwalimu afanye watoto. Mmeelewa nadhani, eh? Kesi ziko nyingi. Je, hiyo madrasa unompeleka unahakikisha mtoto atapata elimu pia nzuri, au ataishia kuimba tu na kila siku akirudi Abu Taufi jai? Mtoto ana miaka 7. Mtoto ana miaka 7. Hata juzuu ya amma hajamaliza. Huyu asoma nini huyu? Miaka yote hii labda kakapelekwa na miaka 4. Hii miaka 3 mwalimu wa madrasa hajaweza kumsaidia mtoto hata juzuu ya amma miaka 3. Utakiwa utazame mzazi, hii madrasa itanifaa kweli?